Ikabidhiwa miradi mitatu ya maji ya thamani ya shilingi milioni 394.75, ukiwemo mradi wa maji Ntedo uliogharimu shilingi milioni 267.5, mradi wa kuchuja maji hospitali ya wilaya ya Kiteto wa thamani ya shilingi milioni 90, pamoja na mradi wa huduma ya choo cha stendi cha wilaya ya Kiteto uliogharimu shilingi milioni 37.25. Mheshimiwa mkuu wa wilaya hapa anashauri.
To private akarani mambo ya vyoo hivi vya stendi kuliko halmashauri ndio inabeba majukumu ya vyoo stendi. Nyie mnalionaje?
Kama nilivyoanza ku address mwanzo, kwa changamoto ya maji kwa kidogo inavuta nyuma. Kama ukiangalia almost inaenda half matumizi kwa siku kutumia kununua maji peke yake inakuwa ni gharama kubwa.
Kwenye kamilisheni miundombinu na tutangaze watu wapewe na ile ni kipato cha watu, lakini halmashauri nayo tutakuwa mna kwanza, hii ni huduma sio biashara, ila tumwachie huyo ambaye tutakuwa tumempa yeye, kama atapata faida atapata. Tunataka kwanza huduma iwe vizuri, kwa sababu na sisi kama halmashauri kuna hela tunapata kwenye stendi, sio lazima upate kwenye choo.
Kwetu sisi tunapenda kama serikali ikichukua majukumu ya kufanya ifanye kazi, kwa sababu pia inawapa moyo wafadhili wa kwetu kwamba kitu walichokijenga kinatumika, kuliko kuja kukuta kwamba imefungwa na ni hela nyingi zimetumika katika kujenga.
Tutakuja kufanya tathmini ya kutoka kwenye ile line yetu ya maji mpaka kuja hapa, kuja kwenye kichoo. Kwa hiyo tutawapa tathmini ya vifaa. Kwa hiyo kimsingi wao watahitaji kutafuta na kununua vifaa kwa ajili ya kuingiza maji hapa.
Tenki lina ukubwa gani?
Nao baadhi ya wananchi wameonyesha kufurahishwa na miradi hiyo, wakisema wataondokana na adha ya maji, huku meneja RUWASA Kiteto akieleza mikakati ya kuhakikisha kuwa wananchi hao wanapata maji safi na salama.
Hapa namshukuru shirika hili la WICOS, yaani vitongoji vinne ndio tayari wamepata angalau hii sasa hivi. Hii Ngahe, Larng'any, Simanjiro na Lalokonya. Tunashukuru sana, tumeingia kazi lakini hatujaingia bure, kwa sababu kuna watu wengine walikuwa hawana punda, hana pikipiki, anajiingia tu yani ndani ya watu. Sasa hivi yani mtu kama hana punda, hana pikipiki, anachota maji ya kutosha asubuhi na jioni.
Kuna tawi ambayo linaelekea kitongoji kingine kule, tutavuta tuwapelekee pale kituo cha afya kwa ajili ya wapate huduma ya maji. Kwa hiyo kwa sisi tunaona kama wilaya upande wa kijiji cha Ndedo, changamoto ambayo tumeipunguza kwa kiwango kikubwa sana.
Nikiripotia EATV saa 1 kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.